Hivi hali hadi lini? Yaani nitaendelea kuishi hivi hadi lini kwani? Ni maisha ya kuishi bila kumbukumbu. Yaani sikumbuki nilikotoka kweli.
Nini? Hmm? Najua unaumiza sana moyo wako, lakini utaupa kidonda ambacho hakitapona, na vile vile utajipa maswali mengi sana ambayo majibu yake hutayapata, na mwisho yote utakufuru. La maana tu ni kwamba kama Mungu amepanga kwamba ndio maisha yako hayo, yatakuwa hayo hayo, lakini kama amepanga kwamba sio, ataiondoa mwenyewe.
Baba, yaani kiukweli mimi mwenyewe naumia sana. Yaani nimenyamaza, lakini sio kwamba hii hali mimi naipenda. Yaani
Inakuumiza sana kwamba kwa nini umepoteza kumbukumbu, lakini nakufariji kwamba hujapoteza kumbukumbu, maana bado unakumbuka kwamba kuna mahali ambapo ulipokuwa. Iliyopotea ni kwamba hapo mahali ni wapi. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa hilo. Kila jambo lina sababu. Anakuambia kwamba usilichukie jambo, huenda likawa lina heri ndani yake, na usilifurahie, huenda likawa lina shari. Mungu ana sababu za kukufanya hivyo. Aya zinasema kulli shay'in swababa, kila jambo lina sababu. Amka twende.
Yaani mimi hali kiukweli mimi yaani siipendi kabisa.
Usilie. Hizo taratibu za Mungu. Twende.
Kingo mwanangu, naomba nikuagize gengeni uende ukachukue vitu ili tupike.
Anti Chichi, sijui hata ulijuaje kama nina njaa, maana njaa imenikaba.
Yaani nyinyi mmezoea maisha laini sana, na ndio maana mkishikwa na njaa tu mnalegea kweli kweli. Ehe, hivi Chibu yuko wapi?
Chibu alikuwa amepumzika, maana kidogo alikuwa anajisikia vibaya, lakini hata hivyo dawa ameshakunywa, kwa hapa tunasubiri tu matokeo.
Sawa, basi uwahi ili tuwahi kupika. Unajua tena matumbo yalivyokuwa na njaa kupika.
Kwa hilo lazima niwahi, yani nijue mwenyewe.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu.
Kipenzi, nilikuwa natamani leo tutoke out. Au unalionaje hilo?
Hanifa, mimi mbona mimi sina shida yoyote, yaani sehemu yote ambayo utaenda wewe na mimi nakufuata, maana mimi kama bendera kipata upepo tu. Alafu na kitu kingine yaweza kuwa yani, naweza katika kutembea tembea kwetu Unaweza ukashangaa nikaenda nikatokea nyumbani kwetu bu. Kwa sababu mimi hapa sijui nilipotokea. Unaweza kashangaa nakaa mtaa wa pili afu na sijui.
Yaani katika maongezi yako na sentensi zako zote, yaani neno la kuniacha huwa silipendi.
Yaani mimi sina maana ya wewe kukuacha Hanifa. Yaani mimi na wewe damu damu, yaani mpaka mwisho.
Kama ulikuwa kwenye moyo wangu tu. Ila nafurahi kusikia hivyo.
Hanifa, wala hata usijali. Yaani mimi furaha yangu mimi kukuona ukiwa na furaha. Yaani kiufupi yani una thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kukutupa wala siwezi kukuacha.
Sawa. Lakini basi twende ndani. Si unajua hakujapikwa huko.
Twende, maana mpinga akisikia njaa hapa ataanza kulalamika.
Na kilivyokuwa kivivu sa kupika. Kama nakiona.
Haya, twende.
Naomba unibebe.
Wewe ni kama tuko nyumbani. Ndio tunakubeba pa hapo ndio mzee hapa anatokea. Tembea bwana, tuondoke.
Sijui nilipoangukia, najiuliza mimi ni nani. Kumbukumbu zimefutika, sijui nitafanya nini. Nimeamka nikiwa sina kitu akilini, naona miujiza ya Mungu dunia. Nitakuwa mgeni wa nani?
Naona huo mguu wa kutoka huo.
Natoka mara moja. Naelekea kazini. Tutaongea baadaye.
Sawa, ila mimi kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na ile swala letu la ndoa ambalo tulikuwa tumeliongelea. Wazazi wangu wamekuhitaji, wanataka uende nyumbani ukajitambulishe.
Jamani, yaani unamaanisha twende nyumbani? Mbona imekuwa haraka haraka kiasi hicho eh? Kwani shida ni nini? Nikipata muda tutaenda.
Wewe tena mbona unakuwa ueleweki? Yaani muda wote unabadilika badilika kama kinyonga. Sikuwa tumeongelea swala letu lile la ndoa.
Sio kwamba sieleweki, hapana, ila wewe hujataka kuelewa maneno yangu. Ila basi sawa, niambie lini tunaenda.
Nitakwambia.
Okay, naomba basi mimi niende kazini, mengine yote yanayojiri tutakuja tuongee baadaye.
Sawa, kazi njema.
Hivi yaani ndio kwamba duniani tunaishi mara mbili mbili au vipi? Huyu si kaka Kiumbani huyu, na inavyosemekana kwamba kafa. Sasa inakuwaje tena huku anaishi?
We dogo, dogo, we dogo. Chukua chenchi. Unawaza nini?
Ni mawazo ya kawaida tu, ila mimi nipo sawa.
Kwa makini.
Sawa.
Sijui nilipoangukia, Najiuliza mimi ni nani? Kumbukumbu zimefutika, sijui nitafanya nini. Nimeamka nikiwa sina
Kila aliyehusika kwenye hili lazima aonje mauti, na hii ndo maana halisi ya Secret Revenge. Yes, hello Shedrack.
Yes boss.
Uko wapi?
Nipo nyumbani bosi, ila nimetoka ofisini kwako sijakukuta, na nilikuwa na mpango wa kukupigia sasa hivi tu, ila naomba tuonane.
Sawa, njoo nyumbani nikupe ramani kamili.
Sawa bosi, natoka sasa hivi nakuja.
Sasa hii ndo maana halisi ya back to back, moto kwa moto, risasi kwa risasi na chuma kwa chuma.
Dada, kuna wakati wewe na Kiu nilikuwa naona kabisa mnakata mazoea, lakini kwa sasa naona mmerudisha mazoea yenu tena kwa kasi ya hatari yani. Yaani mnagandana ile hatari zaidi hata ya mwanzo. Vipi, kuna kitu kinachoendelea?
Mpinga, nini hicho unachokiongea? Mbona kama unataka kunikosea lakini.
Hapana dada, mimi sina lengo la kukosea, ila nimekuuliza tu ili niweze kujua.
No comment.
Dada, ipo siku haya maneno utashindwa hata kuyaongea, yatakuja kukukuta kama yale ya Laki. Hiyo siku ndio utakapojua kwa nini taa hata kama ikiwa na mwanga kiasi gani, lakini haiwezi kulizidi jua. Sasa hiyo siku ndio utakaposema no comment au no like. Unadhani tuko TikTok hapa? Hatutap tap screen.
Sasa nimekuelewa mwana falsafa.
Au nimekosea kuuliza?
Kiu, hebu nikuulize, jinsi muda unavyoendelea, tuseme mpaka leo hii, kuna dalili yoyote ya kumbukumbu ambayo inakujia labda kwamba unakikumbuka kitu gani kuhusu nyumbani, au tuseme nyumbani kwa ujumla?
Baba, hata mimi mwenyewe najiona kama ni mzigo kwa watu, kwa sababu yani mtu nina kwetu, lakini sikumbuki chochote. Kwa hichi kitu kinaniumiza sana akili.
Kiu, hebu naomba hilo neno usilitamke kabisa. Swala la kusema kwamba tumekuwa mzigo, hapana. Hata mimi kuuliza sijamaanisha hivyo. Hakuna mtu anayekuwa mzigo, ila ni vizuri zaidi. Yaani maana yangu kuuliza ni kwamba ni vizuri zaidi mtu kujua kwao. Lakini swala la kusema kwamba ni mzigo kwetu, hapana. Sababu mimi ninavyoelewa mzigo ni kitu ambacho hakijijui, hakijui kilipotoka, hakijui kilipo, hakijui kinapokwenda, hakijui kwamba cha kufanyia nini. Lakini wewe binadamu kama binadamu, mbunifu mzuri tu, jiite mzigo, hapana. Na hata kama sio hivyo, mimi siko tayari kumpa mtu jina baya ambaye yuko nyumbani kwangu. Itakuwa ni unyanyasaji, sijapenda. Yaani futa hilo neno kabisa. Ndio maana yangu.
Ni kweli baba anavyozungumza, lakini kuna wakati nafikia yani mimi mwenyewe nakuwa najisikia vibaya sana, ila kiukweli sikumbuki chochote, na siku nikikumbuka wewe mwenyewe utaona kuna utofauti tu, maana natamani sana nipajue nyumbani.
Haina shida, endelea na wote tuseme tuendelee kusubiri.
Mungu akipenda utakumbuka kwamba kwenu ni wapi. Tena nikisema kwenu nakosea, na haki ya kusema kwenu pa kwanza, kwa sababu hapa ni kwenu pa pili, kwa maana kwamba hata siku yoyote kumbukumbu ikija ukipakumbuka, sio kwamba ati bado umeshaondoka, hapana. Kwa ulichokifanya hapa pataendelea kuwa kwenu, na hata wanangu hilo imeshawaambia, niko hai, nimekufa, hapa unahesabika kama mwanafamilia mzawa. Kwa maana hiyo usijisikie vibaya kwa chochote.
Baba, nashukuru sana kwa kunipa hiko cheo na kunifanya mwanafamilia, kwa sababu sio rahisi mtu mliyemwokota tu, lakini mnamthamini kama ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye ni mtoto wako. Nashukuru sana kwa hilo. Ni wachache sana wanaweza kufanya vitu kama hivyo, na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na akutilie kila kitu ambacho unakihitaji wewe.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu wala choyo. Lakini tamaa ikiingia, roho zinaanza kubadilika. Ndugu wana
Shadrack, nadhani unafahamu kwa sasa anayefuata kuanguka ni nani baada ya huyo.
Ni sawa, najua anayefuata, lakini bosi, nitampataje? Maana mpaka sasa hivi sijui alipo.
Hiyo mimi sio kazi yangu bro. That's why we are not the same. Ndio maana mimi nakupatia wewe pesa ili uweze kunifanyia kazi zangu kwa wakati, kwa sababu wewe hela huna. I have a money bro. Hebu hakikisha unafanya hii kazi kwa ufasaha zaidi.
Usijali tajiri, neno lako kwangu ni dhahabu. Haijalishi amejificha chimbo gani, hata kama ni kuzimu, huko huko tutampelekea mauti ya pili.
Make sure wote wanateketea na asibaki mtu hata mmoja.
Kama agano letu la milele bosi, tutabadilishana pesa kwa damu.
That's why I trust you.
Don't worry boss, let's take over the game.